Naam, hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary na mwenzangu hapa.
Ivona Kamuntu.
Basi kama ilivyo desturi, tunaanza taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Usipokee fomu nyingine, halafu tuone sheria itafanyaje.
Rais Magufuli arudisha fomu ya maadili na awaonya viongozi watakaoshindwa kuwasilisha fomu kwa tarehe iliyopangwa.
Alivyokimbia bwana, tukaanza kumuuliza, umeona tatizo ni nini? Akaambia alikuwa anachoma visu. Shida nini? Akaambia sijui.
Polisi mkoani Tabora ya msaka mwanamume mmoja anayetuhumiwa kumuua mkewe.
CCM Songea yakanusha mgombea wao kususiwa na madiwani.
Takribani watu 40 wauawa Afghanistan kwa shambulio la bomu.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amemwagiza kamishna wa maadili jaji mstaafu Harold Nsekela kutopokea fomu ya kiongozi yeyote atakayeshindwa kuwasilisha fomu ya tamko kuhusu rasilimali na madeni yake mwisho wa mwezi huu, na wasiowasilisha fomu sheria itashughulika nao. Agizo la Rais Dr. Magufuli amelitoa katika ofisi ya Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma Dar es Salaam baada ya kuwasilisha fomu yake ya tamko kuhusu rasilimali kuwa ni siku tatu kabla ya siku ya mwisho kwa viongozi kufanya hivyo. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Rais Dr. Magufuli alifika hapa mtaa wa Ohio ambapo kuna ofisi za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuwasilisha fomu zake na kukutana na jaji mstaafu Nsekela aliyepokea fomu hizo.
Wawe waaminifu katika kujaza hizi fomu hizi, kwa sababu kazi yetu sisi sio kutafuta watu waliokosea, hapana, ni kwamba wataje kile walichonacho.
Baada ya kukabidhi fomu hizo, Rais Dr. Magufuli akatoa maagizo yake kwa kamishna wa maadili juu ya wale watakaoshindwa kuwasilisha fomu hizo ifikapo Disemba 31.
Sina uhakika kama viongozi wote wanaotakiwa kufanya hivi kwa matakwa ya sheria hii wameshawasilisha fomu zake, lakini nikutake Mheshimiwa Jaji Nsekela, ikifika tarehe 31 kwa mujibu wa sheria inavyozungumza, weka mstari, usipokee fomu nyingine, halafu tuone sheria itafanyaje.
Ukawadia wasa wa jaji mstaafu Nsekela kuzungumza, ambapo alimshukuru Rais Dr. Magufuli kwa kutekeleza takwa la kisheria baada ya kuwasilisha taarifa ya akaunti yake ya benki.
Lakini hiki kitendo chake cha kuja hapa ni cha msingi sana, kinaonyesha kwanza ile seriousness na commitment yake yeye mwenyewe binafsi kwenye sekretarieti ya maadili kwamba tuna kazi ya kufanya, na kuleta tamko lake yeye mwenyewe kuliweka wazi mbele yetu sisi kama viongozi wengine ni jambo la kuigwa sana. Na viongozi wengine kwa kweli ninawaomba, bado ninawasihi.
Tamko la viongozi wa umma kuhusu rasilimali na madeni linalotolewa kwa mujibu wa kifungu cha 9 na cha 11 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma nambari 13 ya mwaka 1995.
Idadi za ajali nchini zimepungua kwa asilimia 29, vifo vikipungua kwa asilimia 50 na majeruhi kwa asilimia 27 katika kipindi cha sikukuu ya Christmas mwaka huu ikilinganishwa na kipindi kama hiki hapo mwaka jana. Huku madereva 88 wa mabasi wamefungiwa leseni katika kipindi cha Julai hadi Novemba mwaka huu.
Takwimu hizo zimetolewa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu hapa jijini Dar es Salaam alipozungumza na wanahabari kuhusiana na matukio yaliyotokea katika kipindi cha Christmas. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Takwimu za kikosi cha usalama barabarani zinaonyesha ajali 10 zilitokea na kusababisha vifo 5 na majeruhi 11 wakati wa sikukuu za Krismasi, ikiwa ni pungufu ukilinganisha na mwaka jana.
Katika siku ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 2017 kulitokea jumla ya ajali 10 zilizosababisha vifo 5 na majeruhi 11. Takwimu hizi zikilinganishwa na kipindi cha sikukuu ya Krismasi ya mwaka jana, mwaka 2016, ambapo kulitokea jumla ya ajali 14 zilizosababisha vifo 10 na majeruhi 15, zinabainisha kuwepo kwa upungufu wa ajali 4 ambazo ni sawa na asilimia 29, upungufu wa vifo 5 ambavyo ni sawa na asilimia 50 na upungufu wa majeruhi 4 ambao ni sawa na asilimia 27. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba katika sikukuu ya Christmas tumeweza kupunguza ajali, vifo pamoja na majeruhi.
Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani akatoa ufafanuzi kuhusiana na madereva waliowafungia leseni.
Kwa mamlaka nilionayo na uwezo niliopewa kisheria, nina uwezo wa kuzifungia hizi leseni kwa kipindi cha miezi 6. Kipindi cha miezi 6, na katika kufungia huku ninawaondolea sifa za kuendesha mabasi ya abiria, kwa maana class C na class E, kuendesha magari ya abiria na magari ya mizigo, lakini haya magari mengine madogo wanaweza wakaendesha.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limewataka madereva kutii sheria za usalama barabarani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linamsaka kwa udi na uvumba mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Isa Hamis, mkazi wa manispaa ya Tabora, anayetuhumiwa kumchoma visu mkewe na kumuua, tukio ambalo linahusishwa na wivu wa kimapenzi. Juma Kapipi kutoka Tabora ndio anatufahamisha zaidi.
Tukio hilo ambalo lilitokea hapa manispaa ya Tabora, eneo la kata ya Kanyenye, barabara ya Sikonge. Mwanaume huyo Isa Hamisi akiwa chumbani na mkewe aliyefahamika kwa jina la Kapeziwa Fundikira, majira ya saa 3 usiku mara baada ya kupata chakula cha jioni, ndipo kazuka ugomvi mkubwa baina ya wanandoa hawa wawili. Kwa mujibu wa majirani, walishuhudia mume akiendelea kumchoma visu mkewe baada ya mke kujaribu kuokoa maisha yake kwa kukimbia kutoka chumbani hadi nje ya nyumba akitapatapa kuomba msaada kwa kupiga mayowe.
Kutoka nikawakuta getini wakiwa wanagombana. Nikafungua makomeo ya geti, maana tulikuwa tumeshafunga kwa ndani. Ile kufungua, yule baba kanitishia kisu. Mimi nikaogopa kisu, nikarudi ndani mbio.
Baada ya kufungua mlango, mume wangu akatoka akamuuliza, "Wewe nini unafanya nini hapo?" Alivyomuuliza unafanya nini, akahofia, akamwachia yule binti, akaruka gate nani ukuta. Alivyoruka ukuta yule binti tukamwona anakuja mbio huku ndani kwetu. Ikabidi tumwache tu aingie ndani tumuulize shida ni nini. Kuingia ndani tukamjua ni yule dada tunayekaa naye anakaa nyumba kubwa huku, sisi tunakaa uani huku. Kuingia ndani bwana akakisha kimbia. Alivyokimbia yule bwana tukaanza kumuuliza, umeona tatizo ni nini? Akaambia alikuwa anachoma visu. Shida nini? Akaambia sijui. Nisaidie tu mnipeleke hospitali. Kaniumiza sana na kwa tulivyomwangalia ameumia mno. Kachomwa visu, kwa hiyo akawa kakao ndani, damu imetapakaa nyumba nzima. Ikabidi tutoke tukatafuta usafiri nje, tukampeleka Kitete. Mume wangu ndo akampeleka Kitete na dada mmoja tunakaa naye humu ndani. Ndo akampeleka Kitete. Baada kama ya masaa mawili akawa amefariki yule binti.
Tukio hili limekuwa na mshangao mkubwa kwa majirani.
Hatukuwahi kusikia hata siku moja. Toka tumefahamiana nao wameingia humu ndani hatukuwahi kusikia kelele yoyote.
Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha tukio la mauaji hayo na kubainisha kuwa mume baada tu ya kutekeleza unyama dhidi ya mkewe alitoweka kusikojulikana.
Natoa wito kwa wananchi wa Manispaa Tabora na mkoa wa Tabora kwa ujumla, popote pale atakapoonekana bwana huyu aweze tupate taarifa ili tuweze kumchukulia hatua.
Matukio ya ukatili dhidi ya wanawake yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara hapa mkoani Tabora, na haswa yale yanayohusisha wivu wa kimapenzi. Lakini pia wanawake wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ukatili huu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Na hivi sasa hapa studio tumemwalika Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kubwa hasa ni kuzungumza naye juu ya kile kinachoendelea kule Songea na yatoka nayo. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam. Kuna nini Songea?
Songea kama unavyofahamu tuna uchaguzi mdogo wa marudio jimbo la Songea mjini, na Chama cha Mapinduzi baada ya tangazo la tume, na sisi tumeweka mgombea pale Dr. Ndumbaro, na tunaendelea vizuri na maandalizi. Kampeni zimeanza, tutafanya uzinduzi wiki moja kutoka sasa, siku chache kutoka sasa, na tunaenda vizuri sana.
Lakini madiwani wanasusa.
Hapana, hii taarifa ilikuja nafikiri haikuwekwa sawa sawa. Katika ulimwengu wa siasa yako mambo mnatofautiana hapa na pale, lakini utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni kukaa kwa vikao, yamejadiliwa mambo haya na wameyazungumza ndani, yamekwisha. Na tulipata bahati, tulipata ziara ya mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ameweka sawa mambo haya. Na mpaka saizi ninapokuja hapa, madiwani wote wako vizuri, wanashiriki kampeni, wameshiriki mafunzo yetu ya ndani kwa ajili ya ushindi, na tuko vizuri.
Kwa hivyo nataka kutuhakikishia kwamba zile gawanyika gawanyika ndani ya madiwani wa halmashauri ya Songea hususan kwa meya na naibu meya hazipo.
Yaani ninapozungumzia maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi hakuna mgawanyiko.
Jioni hii Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ametoa release, taarifa kwa vyombo vya habari akionya viongozi wa dini, hasa hizo taasisi zinazojihusisha na masuala ya kisiasa. Si vibaya usije kuondoka hapa tukakuachia hivi tukasikia kauli ya Chama cha Mapinduzi. Huku sio kuwafunga midomo, maana wakihitajika wanaambiwa sasa, jamani, tusaidieni kuongea na waumini, waambieni, maana nyie pengine mtasikilizwa kwa sauti hii. Sasa wakiongea tena mnaambiwa kwa nini mnaongea? Nini kauli yako?
Kwa sababu ni viongozi wa dini, mimi nimefunzwa neno moja kwenye dini, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na uaminifu mmoja mimi nitasema ukweli. Hakuna mtu amezuiliwa kuongea kwenye nchi ya Tanzania. Hakuna mtu ametishwa kwa kusema ukweli katika nchi ya Tanzania, na hasa katika uongozi wa awamu ya tano wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nachoweza kusema kuna misemo mitatu. Mmoja unasema usihukumu hujafanya uchunguzi, huna haki ya kuongea hujafanya utafiti, na mwisho huna takwimu huwezi kujenga hoja. Anayesema mtu kazuiliwa kuzungumza uhuru wake wa maoni, nadhani atakuwa na tatizo jingine. Kinacho ambacho nakifahamu ni kwamba kuzungumza lugha ya matusi kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu ni makosa.
Lakini Askofu Kakobe na hata Shoo wa Zanzibar hawakuzungumza matusi.
Ndio. Hapana, nazungumzia hawa ambao huenda wanaonekana wanachukuliwa hatua, ni watu ambao tena si watu wa kawaida, hawa ni wahalifu. Lakini mtu anasimama anaweka mawazo yake hadharani, hakuna mtu hata mmoja ambaye anachukuliwa hatua kwa kusema ukweli.
Tamko la katibu mkuu linakuja wakati ambao tayari Kakobe na Shoo wameshaonyesha hisia zao wazi wazi, na hata askofu wa Kagera.
Ndio.
Hii unataka kusema hawafungwi, wako wazi kuzungumza.
Wako wazi kusema chochote kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi na sheria za nchi. Na nitasema neno moja dogo, kitu ambacho mimi natoa pia rai. Nitakapokaa vizuri nitafafanua vizuri mambo haya, lakini jambo moja nataka kusema. Ukiwa kiongozi yoyote yule, kauli jambo la msingi, kwa sababu una watu wanakufuata. Unaposema rais wetu mfano hashauriki, mimi nimemfahamu Rais Magufuli hajawa rais wa nchi hii. Nimemfahamu waziri wa ujenzi, anatafuta kugombea CCM, akapewa dhamana kwenye kampeni, amekuwa kiongozi wangu kwenye serikali na sasa ni kiongozi wangu kwenye chama, ni kiongozi wetu wa nchi. Kama kuna mtu mmoja namfahamu ni msikivu, anasikiliza ushauri, mnapokaa kwenye vikao anaacha wajumbe waseme, kisha yeye atasikiliza hoja na kwenda na ile ambayo wajumbe wanataka, ni Magufuli. Sasa mtu unapokwenda kutoa kauli ya kumaliza mjadala kwamba huyu hasikilizi ushauri, tenda haki, uwe mwaminifu hata kufa. Mungu wetu wa mbinguni atakupa taji ya uzima. Viongozi wetu wa dini ni watu wanamhudumia Mungu na watu wake.
Kauli kamilishi isiyokuwa na ushahidi ni kitu kibaya. Halafu ukisema huyu mbona amekamatwa, alisema mabaya, amekamatwa kwa sababu mhalifu, anatuhumiwa kwa uhalifu, katoa lugha ya kichochezi. Tanzania, Marekani mpaka Uchina, ukitoa lugha ya uchochezi ni kosa la jinai, na anayekushitaki sio rais. Kuna mujibu wa sheria unafuata, ni jamhuri na kushitaki. Na hata leo hii nitaka kusema, ukitukanwa wewe hadharani, mtandaoni, wala wewe ushitaki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itasimamia maslahi yako na haki yako na kumchukulia hatua yule.
Asante sana. Ni Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa kishiriki nasi hapa kwenye taarifa yetu ya habari. Bado uko nami, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Kamati ya kuhakiki mali za CCM yatakiwa kutosita kumhoji yeyote inayemhitaji. Mwekezaji SSB aanza kupanda mbegu za miwa Bagamoyo, ujenzi wa kiwanda cha sukari umbioni. Karibu, tumerejea tena. Mimi naitwa Ivona, niko naye Charles na hii ni Azam News. Shambulio la bomu limetokea huko nchini Afghanistan na kuua takriban watu takriban 41 huku wengine 84 wakijeruhiwa katika mji mkuu wa Kabul, ikihusishwa na kundi la IS. IS wakizungumza na shirika la habari la Amaq wamesema mabomu matatu yametumika huku moja likiwa ni la kujitoa muhanga ndani ya kituo cha Waislamu wa jamii ya Shia, ambapo watu kadhaa walikusanyika kusherehekea kumbukumbu ya kuvamiwa kwa Afghanistan mwaka 1979 na Umoja wa Sovieti. Shuhuda wanasema mtu mmoja aliingia ndani ya kituo hicho na kujilipua, huku mlipuko mingine ikitokea nje ya jengo hilo, ambapo pia kuna jengo la wanaounga mkono shirika la habari la Wairan waliochanganyika na Afghanistan, ambao nao yaelezwa walikuwa walengwa wa shambulio hilo. Vituo vyote hivyo viwili vipo maeneo ambayo ni ya watu duni ambao wengi ni Washia magharibi mwa mji mkuu wa Kabul. Kikundi hicho cha IS ambacho ni mshirika mkubwa wa IS ndani ya Afghanistan wameshatekeleza mashambulio kadhaa wakiwalenga jamii ya Shia waliomo humo. IS ilishatoa tahadhari mwanzoni mwa mwaka huu baada ya shambulio la ubalozi wa Iraq mjini Kabul, wakiapa kuwalenga Washia waliopo nchini Afghanistan.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amekutana kwa mara ya kwanza na kamati maalum ya kuhakiki mali za chama hicho Ikulu Dar es Salaam na kuagiza kumhoji kila mhusika ili chama hicho kipate haki yake. Kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Dr. Bashiru Ali imethibitisha tayari imeshaanza kazi hiyo na kutoa wito kwa kila mwanachama na mwananchi yeyote anayejua mali za chama hicho kuwapa ushirikiano mara watakapoitwa mbele yao.
Tumekuja kuzungumza na mwenyekiti kwa karibu masaa mawili kutueleza matarajio yake, sababu za kuunda tume hii, kazi zake na faida zake kwa chama na kwa nchi. Kwa hiyo tumezungumza naye, ametukabidhi vitendea kazi na taarifa mbalimbali, na ametueleza kwamba kazi yetu ni kuhakiki mali zote za chama kwa kushirikiana na wanachama na wale wanaoshirikiana na chama kuzitumia hizo mali kama wapangaji au kama wasimamizi na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri, wajumbe wote 9, na tumeanza kazi rasmi leo.
Dr. Bashiru Ali, mjumbe wa kamati hiyo. Mtuhumiwa wa kesi ya kubaka wanafunzi 9 wa darasa la kwanza wenye umri kati ya miaka 7 hadi 9, mwalimu wa shule ya msingi Itirio, wilaya ya Tarime mkoani Mara, Samuel Maliba, Daniel mwenye umri wa miaka 29 leo amefikishwa mahakama ya wilaya ya Tarime. Mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi Inspekta Saumu Ngoma ameiambia mahakama bado upelelezi haujakamilika, ambapo wakili Baraka Makoe aliomba mahakama kutoa dhamana kwa mteja wake. Kwa upande wa jamhuri waliweka pingamizi juu ya dhamana hiyo kwa kutumia kifungu cha 392 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2002 kupitia marekebisho ya sheria namba 3 ya mwaka 2011. Kupitia kifungu hicho kinachotumika kupinga dhamana ya mshtakiwa huyo, wakili Makoe alipinga upande wa jamhuri kuwa kifungu kilichotumika kinapaswa kutumika mahakama kuu na kesi hiyo ikasitishwa kwa muda. Baadaye hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Tarime Amon Kahimba alisikiliza upande wa jamhuri na utetezi, ndipo jamhuri waliamua kuondoa pingamizi hilo kwa kutumia kifungu cha 98A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2002 na hakimu kuondoa shtaka hilo na baadaye mshtakiwa kukamatwa tena nje mahakama ya jeshi la polisi, ambapo huenda shtaka hilo likaandaliwa upya.
Upungufu wa sukari katika maeneo mbalimbali hapa nchini huenda ukawa historia kutokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanyika ikiwemo zoezi la upandaji mbegu za miche ya miwa ulioanza katika shamba la miwa Bagamoyo, eneo la Makurunge. Rehema Salim ametembelea huko leo.
Nipo katika eneo la Makurunge wilayani Bagamoyo ambapo eneo hili limetengwa maalum kwa ajili ya shamba la miwa. Lina hekta 10,000 ambapo miwa itawekwa hapa na vilevile kutakuwa kuna kiwanda cha kusindika miwa. Shamba hilo lenye ukubwa wa hekta 10,000 lilitolewa mwaka jana na Rais Dr. John Magufuli kwa mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa ili kuhakikisha Tanzania inaondokana na uhaba wa sukari. Hatua ya kwanza ya upandaji miche kwa awamu hii iitwayo Nasar ilianza kwa kupandikizwa kwa mbegu hizo ndani ya vitalu maalum pamoja na ukaguzi wa eneo hilo. Na hapa ni eneo maalum ambalo limetengwa hapa kwa ajili ya kupandikiza miche hii ya miwa. Eneo hili limezungushiwa wavu maalum ili wadudu na jua lisiweze kuingia kwa wingi. Akizungumzia hatua hiyo ya awali kabisa, mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya SSB Hussein Sufiani amesema zoezi hilo litachukua miezi 6 huku ujenzi wa kiwanda ukitarajiwa kuchukua miaka 2 kuanzia sasa.
Tulipo leo ni sehemu ya awali ya kupandia mimea nasari. Ni foundation nursery. Tunategemea hii itachukua miezi 6. Tuna aina mbalimbali za mbegu ambazo zitafanyiwa utafiti hapa. Zitapandwa hapa kwanza kwa muda wa mwezi mmoja, halafu baadaye zitapelekwa shambani. Sasa zitakapokuwa shambani zitakaa kwa muda wa miezi 6 mpaka 7, ambapo wataalamu wataendelea kuzitazama ni kuna aina gani ya mbegu ambazo zinafanya vizuri kwa mazingira ya hapa tulipo na aina ya udongo uliopo hapa. Baada ya hapo, hili zoezi tunategemea litaanza, limeshaanza sasa, lakini litatuchukua baina ya Januari mwakani mpaka mwezi Juni, Julai. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Baada ya hapo, mbegu zitakazoonekana zinafanya vizuri hapa zitarudishwa tena katika sehemu ya nursery A ambayo nayo itachukua muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunategemea zoezi hilo litaanza baina ya Disemba mpaka mwezi Juni mwaka 2018 na 2019.
Hata hivyo, kila kazi haikosi changamoto, na hapa mkurugenzi anabainisha.
Kwanza ni swala la miundombinu. Nadhani umeiona barabara ambayo inakuja huku shambani. Tunafahamu iko katika mipango ya kutengenezwa, lakini haijatengenezwa bado. Kwa hiyo barabara ya kuja huku shambani kwa kweli sio nzuri. Kwa hiyo tunapata shida na tunategemea kutakuwa na vifaa vizito, mashine, matrekta yatakayokuwa yanakuja huku shambani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunategemea baada ya muda itakapotengenezwa itakuwa imeondoka. Barabara itakapotengenezwa itakuwa imeondoka.
Naye meneja mradi wa Bagamoyo Sugar Limited Bwana Krishna amezitaja hatua za awali za shamba hilo na kuongeza kuwa mpaka ikifika mwaka 2020 mwezi wa 7 uzalishaji wa sukari kutoka katika kiwanda hicho utakuwa umeanza.
We wanted to go with the new system is a subsurface drip irrigation. It is an automized irrigation system we wanted to introduce so that a single control room can operate entire 2000 acre by computer.
Tunataka kwenda na utaratibu mpya wa umwagiliaji. Chumba kimoja kinaweza kuendesha hekta 2000 kwa kutumia kompyuta.
We can set a computer. Depending upon the fertility of the block, it will take the fertilizer irrigation.
Inategemea na aina ya udongo.
Lengo letu ni kufikia tani 170 kwa hekta.
So our target is to achieve a yield of 150, 170 tons per hectare, which it is not a very difficult task to achieve.
Sio kazi ngumu kuifanya, tunajiamini. Kwa haya yote kwa kuungwa mkono na serikali na wananchi, tutaanza uzalishaji ifikapo mwaka 2020.
We are already confident of achieving that. So with all these things, with all the support of the government and with the locals, it all we may able to, this project can able to take off by 2020. We will start our first production of sugar.
Eneo hili ambalo lina ukubwa wa hekta 10,000 tayari limekwisha andaliwa kwa ajili ya kupandikiza miche ya miwa, na baadaye kutakuwa kuna kiwanda kikubwa kabisa kwa ajili ya kuzalisha sukari na kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania upatikanaji wa sukari kwa urahisi. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge, wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles, mwenzangu Ivona. Wakulima mkoani Dodoma wametakiwa kuanza kupanda zao la korosho ambalo katika msimu uliopita wa mavuno thamani yake iliongezeka maradufu na hivyo kuwanufaisha wakulima wa mikoa ya kusini. Wilaya ya Mpwapwa ndiyo imekuwa ya mfano kuhamasisha ulimaji wa zao la korosho, ambapo miche 300,000 ya mikorosho itagawiwa bure katika vijiji watakavyokuwa tayari kulima. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Mkoa wa Dodoma umekuwa mashuhuri kwa kilimo cha zabibu ambacho kimekuwa kikiwanufaisha wakazi wake, lakini sasa upepo unahamia kwenye korosho. Hatua ya wakulima kuanza kuelekeza nguvu kwenye kilimo cha korosho ni kutokana na ukame unaoandama mkoa huo. Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabiri Shekimweri anazindua kilimo hiki kwenye wilaya yake na kutoa maagizo kwa maafisa kilimo kutoa elimu kwa wakulima.
Naomba pia kwenye kilimo tuwatumie wataalamu wa kilimo. Mara nyingi sana afisa kilimo anakaa Januari mpaka Desemba hajafatwa, na yeye wala hatoki kuwafuata wakulima. Tunataka tuone alitembelea kwenye shamba lako akatoa maoni gani. Kwa hiyo maana yake tunategemea maafisa kilimo wataamka, wataanza kufanya kazi zao.
Hedison Kileo ni afisa kilimo wa wilaya ya Mpwapwa, anawataka wakulima kuzingatia maelekezo ya wataalamu katika upandaji wa miche ya mikorosho.
Tunaomba wakulima wote waweze kupanda zao la korosho, ikiwa ni mojawapo ya zao ambalo litaweza kuongeza kipato katika kaya zetu, kutunza ardhi zetu, pamoja na kuzuia mmomonyoko wa udongo, pamoja na kuongeza thamani ya ardhi yetu.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ikuyu kilichopo hapa wilayani Mpwapwa ambao pia wamejitokeza katika upandaji wa zao la korosho wameeleza namna walivyoshiriki na namna walivyolipokea zao hilo.
Mtupatie mbegu tulime, alafu mtufunze namna ya ulimaji, tulimaje tupate utamu wa Yesu wa zao hili.
Watu ambao hawalikuwa hawalikubali, lakini sasa hivi wameshaliona na leo wamejifunza kabisa na wamekubali watu wote. Mpaka sasa hivi walikuwa wanaongea na afisa kilimo kwamba wako tayari kufuata miche Mpwapwa.
Baada ya zao la zabibu kuwa ndio zao pekee katika mkoa wa Dodoma ambalo limekuwa likimnufaisha mkulima kiuchumi, sasa limeibuka zao la korosho ambalo wakazi wengi walizoea kwamba zao hilo linalimwa katika mikoa ya nyanda za kusini na pwani, ambapo kwa sasa zao hilo sasa linalimwa hapa hapa mkoani Dodoma, huku wakazi wengi wa mkoa wa Dodoma wakitegemea kuwa zao hilo pia litakuwa mkombozi wao kiuchumi. Kutoka hapa katika kijiji cha Ikuyu kilichopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Ndoto ya kumiliki kiwanda cha kubangua korosho aliyokuwa nayo mshindi wa sita wa shindano la Maisha Plus mwaka 2016 Grace Pemba haijatimia hadi sasa, licha ya waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage kuahidi hivyo siku ya fainali ya shindano hilo. Licha ya kutotekelezwa kwa wakati wa ahadi hiyo, lakini Grace anaonekana kutokata tamaa na badala yake anaamini ipo siku ahadi ya waziri itatekelezwa naye atakuwa mmiliki wa kiwanda cha kubangua korosho. Mohamed Mwaya amekutana na Grace.
Ni mtaa wa Magomeni Kagera na ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani ndipo kwa kina Grace Hamisi Pemba ambaye alikuwa mshiriki wa Maisha Plus mwaka 2016, ambaye pia alipata bahati ya kuahidiwa kupewa mashine ya kubangulia korosho, ahadi ambayo mpaka leo haijatekelezwa, kitu ambacho kimemfanya Grace kubadilisha Wake wa maisha na kutokana na kusubiri kwa muda mrefu na kuamua kuwa mjasiriamali wa kuuza nguo.
Na biashara nilianza baada ile kuanza kumsumbua sumbua waziri, mnakumbuka ile ahadi ndio kapewa ya mashine. Lakini ile ahadi nilikuwa mpaka leo bado, lakini na bado naendelea kumsumbua. Akaniambia niende SIDO nikaanze kusoma. Nikawa nimesoma SIDO kama ni mwezi au miezi miwili kapita. Baadaye akaniambia ripoti anarudisha tena na kwa waziri, wakarudisha ripoti, nikapewa namba ya waziri, nikawa nimeongea naye. Baada ya kuongea naye akanambia itabidi niende Lindi nikaone mfano wenyewe wa hiyo mashine. Nikaona kabla yeye hajaniambia niende, nilipopata ile tu sauti kwamba inabidi niende huko nani Lindi, mwenyewe nikaenda nikajiongeza, anasema kujiongeza.
Ndoto ya Grace ni kuwa mmiliki wa kiwanda licha ya kwamba hajui lini itatimia.
Huko maili 10 huko kwenda kuulizia eneo. Nikaweka oda eneo vile vile, ili siku ikitimia ikiwa tu mara pap iwe nisihangaike yani.
Upande wake bado hajakata tamaa na hapa anakiri bado anasubiri kutekelezwa ahadi ya Waziri Mwijage.
Nimepita na wasumbua tena, namwambia vipi mheshimiwa, mbona kimya? Ile ahadi mbona kimya? Sioni chochote, sioni lolote, vipi mikakati yako ikoje? Akawa ananiambia tu subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa naona tu muda unakwenda, maana huu sasa ni mwaka.
Baba mzazi wa Grace, Hamisi Pemba, ameendelea kumtia moyo mwanaye akiwa na imani ahadi itatekelezwa.
Kitu hadi kama unavyoelewa uwezi ukawa na nguvu zaidi kwa sababu uliahidiwa, sio kitu ambacho labda nilikwenda kununua. Kwa hiyo mimi naendelea kusubiri mpaka hapo itakapofikia. Siku hadi siku namkumbushia mheshimiwa na ananiahidi kwamba hakuna matatizo utapata.
Grace Pemba anakiri kwamba maisha yake kwa sasa yamebadilika tangu aliposhiriki shindano la Maisha Plus mwaka 2016 kutokana na kujifunza mengi ikiwemo kutokata tamaa katika maisha. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Ivona, mimi
Tena unataka kuanza kufanya biashara ya viwanda?
na kila sababu kwamba mawazo yangu yananituma kwamba baada ya taarifa hii
Atapewa.
atapewa. Wewe subiri.
Walidhani tumesahau.
Atapewa. Naam, mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dansi Kikumbi Mwanza Mpango maarufu kama King Kiki amesema familia ya Nguza Viking iliyorejea uraiani hivi karibuni baada ya kusamehewa na Rais Magufuli haipo tayari kuongelea mustakabali wao kwa sasa mpaka watakaporejea kutoka kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakotarajia kwenda hivi karibuni. King Kiki, mtu wa karibu wa familia ya Nguza, amesema mbali na safari hiyo wanaangalia uwezekano wa kuonana na Rais Magufuli kumshukuru baada ya kuachiwa huru. Sheila Mkumba amefika nyumbani kwa King Kiki Mtoni kwa Azizi Ali, Dar es Salaam na kuzungumza naye juu ya ukimya wa wasanii hao tangu walipoachiwa huru.
Nipo nyumbani kwa King Kiki, msanii maarufu lakini pia ni mkongwe katika tasnia ya mziki wa dansi. Mbali na kuwa maarufu na ni mkongwe, lakini pia ni mtu wa karibu wa familia ya Nguza Viking pamoja na mwanae Papii Kocha ambao ni maarufu sana kwa jina la familia ya Babu Seya, ambao hivi karibuni siku ya 9 Disemba walitoka gerezani kwa msamaha wa rais, ambako walikuwa wakitumikia kifungo chao cha maisha. Na tumefika hapa ili kufahamu kwa sasa watu hawa wanaendelea vipi na nini ambacho wanakifanya baada ya kutoka gerezani.
Hawa watu Nguza na mwanaye inatakiwa kwanza baada ya mapumziko wafunge safari waende nyumbani. Unajua Mama Nguza alikuwepo wakati alikuwa hai, alikuwepo hapa, alikuwa anamwona mwanaye, lakini hakuwa matumaini, alikuwa ameshakata tamaa. Kwa bahati mbaya akaenda kufika nyumbani na yeye kafariki. Sasa kimila inatakiwa wafike kwanza, wafike mpaka kwenye kaburi ya mama mzazi kabla yeye kufanya kila chochote, afike huko nini, alafu baadaye mambo sasa mengine kama ni ya kazi au nini ndio yatafuata baadaye. Ndio namna hiyo.
Mara ya mwisho tulizungumza na wewe ukatuambia kwa sasa Babu Seya na mwanaye wanapumzika, lakini kama baada ya wiki 2 wataweza kutoka na kuongea na mashabiki wao. Hili limefikia wapi?
Tulikuwa bado hatujafikia kwenye haya mazungumzo ya nani ya kifamilia ya ndani sana.
Manake haya sasa ndio yamezungumzwa baada ya wiki mbili ya kwamba hawatekeleze kwanza hii ninazungumza hii. Sisi tulijaribu kuna ni kuyazungumza kama tunaweza kupewa hiyo namna ya kuweza kuonana na Mheshimiwa Rais juu kumshukuru na kumpa asante, itakuwa tena vizuri sana kabla ya wao kufanya nini, kusafiri kwenda nani nyumbani, alafu kisha warudi.
Itachukua muda gani kwa wao kwenda nyumbani mpaka kurudi na kuweza kuzungumza na hao mashabiki kwa maana ya kukamilisha hizo taratibu za kimila?
Haya yote yakimalizika sasa ndio tuone sasa kinachoendelea, tutawafahamisheni ni kipi.
Unawaambia nini mashabiki wa Babu Seya kwa sasa na mwanaye?
Wazidi tu kuomba, kumwombea afya njema pamoja na mwanetu. Ni mtumishi wao, hawezi kuwaacha, lazima ata nini tu itafikia tu wakati anasema sasa, jamani, mimi siku kadhaa na siku fulani tasimama sasa.
Ni mwandishi wetu Sheila Mkumba akizungumza na Kikumba Mwanza ambaye ni King Kiki. Wafanyabiashara wa masoko makuu mawili ya Mwanga na Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji wamemwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia mgogoro kati yao na manispaa kabla hawajakwenda mahakamani kutokana na manispaa kuyapiga makufuli maduka yote katika masoko hayo, wakipinga ongezeko la kodi ya vibanda kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 50,000 kwa mwezi. Jacob Ruviro anaeleza zaidi.
Yeah. Nyuma yangu ni askari wa akiba mgambo pamoja na askari polisi ambao wanatekeleza zoezi hili la ufungaji wa maduka kwa wale ambao wanakaidi kulipa shilingi 50,000.
Kwa mfano kama mimi mwenye biashara ya mama ntilie, nimekwisha kuandaa chakula changu kwa ajili ya wateja wangu. Sasa hiki chakula kitakula wakina nani wakati soko limefungwa?
Hatuwezi kukubaliana kulipa pango ya shilingi 50,000 kutoka shilingi 15,000 kulipa shilingi 50,000 kulingana na hali ya uchumi ilivyo.
Nimeongea na mwenyekiti wa soko hili Raymond Nyabiegese. Nataka kufahamu wamefungiwa vibanda na ndio wanavyoishi mjini kutegemea hivi. Nini kinachofuata?
Saizi tushaongea na mwanasheria na process za kwenda mahakamani sasa zinaendelea, lakini tulifikiri wakati tunaenda process ya kwenda mahakamani, kama kuna nafasi ya watu kukubali tuzungumze.
Mahakamani wakati mwingine mambo yanakwenda mwaka mzima. Tayari wamefunga, mnaishije?
Kilio hiki tunamtupia rais aone, je, kuna sababu za kufanya hivi, kwa sababu mbunge wetu ndiye amekuwa akisumbua kila siku, uchumi unashuka, uchumi unashuka. Swali, kama uchumi unashuka kwa taifa, Kigoma inaweza ikawa imepandisha uchumi?
Tayari walaji kwa maana wanunuaji wa bidhaa hizi wameanza kupigia kelele.
Wametumia nauli, chakula, afu wanafika hapa maduka yamefungwa. Ningeshauri halmashauri na wafanyabiashara wakae pamoja kuliko kuwa wanakimbiana.
Baadhi ya madiwani wamekuwa na mitazamo inayotofautiana kuhusu hatua hiyo.
Tuna sehemu ambako tunaweza tukaongeza pato. Tuna kamari hizi za Wachina ambazo ni bonanza ambazo hawaingizi hela yoyote kwenye halmashauri. Kwa tuna vyanzo ambavyo tumeviacha ambavyo tunatakiwa tuziongeze ili kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara.
Twende tukafanye mchakato upya, kwa sababu ile ni sheria ndogo na ishasainiwa na waziri, lazima itekelezwe. Twende tukafanye mchakato wa kujaribu kuwapunguzia bei wananchi. Kiusema ukweli, hali ya uchumi ni mbaya.
Tambo za wafanyabiashara kuiburuza manispaa mahakamani zilianza takriban wiki mbili zilizopita, na meya alinukuliwa akisema wako tayari kuwajibika.
Kanuni zetu ndogo hizi zinatupa mamlaka kwa yeyote ambaye ataleta na kusababisha kuhamasisha kuto kulipa kodi, kuto kutekelezeka kwa sheria ndogo. Sheria ndogo hizi zimetupa mamlaka kumchukulia hatua.
Wanasema Rais Dr. John Magufuli pengine ni tumaini lao kuhakikisha wanatatua tatizo hili, na msimamo ni ule ule, hawako tayari kulipa. Je, serikali inakaa kimya au itashughulikia? Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Idadi ya watalii wanaotembelea mapango ya Amboni mkoani Tanga imepungua kutoka watalii 27,000 mwaka 2014-15 hadi watalii 8,000 Mwaka 2016-17 kutokana na taarifa zisizo sahihi kwamba mapango hayo yamevamiwa na wahalifu. Takwimu za kupungua watalii hao zimetolewa na msimamizi wa mapango ya Amboni Jumanne Gekora wakati wa ziara ya naibu waziri wa mali asili na utalii kwenye mapango hayo, ambapo amesisitiza mapango hayo hayahusiki kabisa na yale ambayo yalivamiwa na wahalifu kabla ya kudhibitiwa na vyombo vya usalama. Zaidi na Mariam Shedafa.
Kumekuwa na taarifa za kupungua kwa watalii katika eneo hili, na hii ni kutokana na taarifa ambazo sio rasmi zilizotolewa kutokana na mambo ambayo yalitokeza maeneo haya ya Amboni.
Fikia hatua kuwa na wageni wapatao 27,000 mwaka 2014 mpaka 2015 kufikia mwezi Juni. Lakini baadaye watokea wahalifu wanajificha kwenye mapango Amboni, lakini kata Mzizima. Kwa hivyo zilivyotolewa, wageni wengi ambao walikuwa na tamani kuja kutembelea mapango ya Amboni ilibidi waahirisha safari zao, na ikafikia hatua mwaka wa mwisho kufikia Juni 2017 tumejikuta tukiwa na wageni kwa mwaka mzima 8,000.
Kufuatia taarifa hiyo, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga ameitaka kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tanga kuimarisha ulinzi katika eneo hilo ili waweze kuwavutia watalii.
Kama mlivyosema nyinyi wenyewe kwamba hapo nyuma tumeathirika kwa sababu ya taarifa zilizotolewa, wakasema mapango ya Amboni yameingiliwa na baadhi ya watu, lakini kumbe haikuwa eneo hili, halikuwa eneo la utalii, ilikuwa ni mapango mengine yako eneo lingine katika eneo hili. Sasa naomba na nyinyi muendelee kuimarisha ulinzi, tuendelee kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwepo, kuna usalama na amani, ili watalii wengi waweze kufika katika hili eneo.
Katibu tawala mkoa wa Tanga Zena Saidi ni miongoni mwa viongozi ambao wameambatana na naibu waziri kwenye ziara hiyo, na hapa akatoa wito kwa Wanatanga na Watanzania kwa ujumla kutembelea katika mapango hayo.
Kwa kweli mapango ya Amboni ni kivutio kimoja cha urithi wa Tanga kizuri sana, na watu wengi hawafahamu. Wakisikia mapango nafikiri wanapata picha tofauti tu, mapango labda unaingia hivi chini imetoka, lakini hapa ni kivutio kikubwa sana. Kuna picha za aina mbalimbali kama wote tulivyoona, tumepita, tumeshuhudia. Kwa hiyo nitoe wito watu wengi zaidi, wakazi wa Tanga, lakini hata wa nje wa Tanga, waje waweze kujionea jinsi Mwenyezi Mungu alivyo muumbaji. Maana hii architect yake iliyotumika kuyatengeneza haya ni ya hali ya juu.
Na hapa nikapata fursa ya kuzungumza na mmoja wa wageni ambao wamekuja kutalii kwenye mapango haya.
So kuna vitu vingi kinavutia hapa. Tumekuja kuangalia. It's my second time here and I'm sure I'm going to have a lovely experience.
Lengo la naibu waziri kwenye mapango ya Amboni ni kutaka kuona vivutio vilivyopo na kuweza kuvitangaza ili viweze kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Uzazi huwa ni faraja kwa familia pindi inapojaliwa kupata mtoto. Lakini kwa Asha Saidi, mama aliyejifungua watoto wanne mapacha, kwake imekuwa mzigo, na ameiomba serikali na jamii kumsaidia kuwalea watoto hao. Mama huyo amejifungua watoto hao, kila mmoja alizaliwa na uzito wa kilo 2, na kueleza mahitaji makubwa hasa kwa watoto hao ni chakula na sehemu ya kuishi, kwani awali walikuwa wamepanga chumba kimoja yeye na mumewe. Robert Mayungu anafafanua.
Ni hivi karibuni katika mkoa wa Morogoro, mwanamke mmoja alijifungua watoto wanne mapacha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Nimefika katika nyumba anayoishi kwa muda na kuweza kuzungumza na mama huyu, ambapo nimemuuliza anaweza vipi kuwamudu watoto hawa, ili hali hapo awali alitegemea kuwa na watoto watatu pekee.
Wakanipeleka ndo huko nani theater. Ndo wakanifanyia operation. Wakawa mtoto wa kwanza wakanionyesha, mtoto wa pili wakanionyesha, mtoto wa tatu. Baada hapo lakini wao katika ultrasound wakajua watoto watatu wale wale. Katika kukaa sijajua kama walikopo wanahangaika nini. Wakasema ah, mbona hatuelewi. Baada hapo wakasema ah, kumbe kuna mtoto tena mwingine wa nne. Ikabidi wakaniambia bwana una mtoto mwingine wa nne, ndo wakanionyeshia huyu hapa mtoto wa nne. Maana wa kwanza alikuwa mwanaume, wa pili mwanamke, wa tatu mwanaume, wa nne mwanamke. Yaani sasa hivi kwa kweli siwezi, wananishinda. Yaani wakianza kunyonya na wanyonyesha, yani mpaka najikuta mimi mwenyewe hata nguvu zinaniisha. Yaani kila mtoto nikimnyonyesha naona hata aliziki. Nilikuwa naomba msaada ambao wananchi wote ambao Wanayeguswa na mimi, yani msaada wote ule yani wanipatie ili niweze kuwamudu hao watoto.
Aidha, baba wa watoto hao wanne ana yapi ya kusema kuhusiana na namna ya kuwahudumia hawa watoto?
Nishukuru Mungu kwani mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini naomba Watanzania wote walioguswa na hili, naomba msaada, kwani watoto wanne kwangu ni offside, wamezidi, maana nilikuwa natarajia mmoja. Kwa hiyo naomba Watanzania wote na Mheshimiwa Rais kama atakuwa analisikiliza hili, mtetezi wetu wa wanyonge anitetee kwa hili. Hali ni mbaya sana, sina uwezo wa kuwalea hawa watoto, kwani kipato changu ni kidogo sana.
Hawa watu toka niliposikia wamejifungua na watoto wanne, kuja kuangalia chumba chao kule kipo kimoja afu kidogo, ndio ikabidi mimi niwaite ili wakae hapa. Mimi ni dada wa mume, lakini tangu wafike hapa ni kweli watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini bado tuna wakati mgumu.
Mtanzania popote pale ulipo, kama ulivyoweza kuisikia familia hii, unaweza kuchangia chochote ili kusudi watoto hawa waweze kupata maisha mazuri. Nikiripoti kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Haya, najua watoto mnapenda sana vibwagizo hivi ninavyowapa baada ya taarifa zetu za habari, na shule zimefungwa na hivi sasa hamjasinzia. Hii ni maalum kwenu nyie watoto ambao shule hivi sasa zimefungwa na mnaangalia. Shule zitakapofunguliwa, kama wewe una matatizo kidogo ya kujibu maswali ya hesabu, muone mwalimu wako wa hesabu aweze kukusaidia vizuri uweze kufahamu zaidi maswali katika hesabu. Usifanye kama anavyofanya kijana huyu wa Kichina.
Mungu ninusurie mie, Libroni wangu.
3 jumlisha 2 5. Mwenzake kamuonyesha tu 5, akaenda kuchora. Usifanye hivyo, muulize tu mwalimu. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Usipokee fomu nyingine, halafu tuone sheria itafanyaje.
Rais Magufuli awatega wasiorejesha taarifa za mali na madeni yao, yeye asalimisha zake.
Alipokimbia bwana, tukaanza kumuuliza tatizo ni nini? Akaambia alikuwa anachoma visu. Shida nini? Akaambia sijui.
Polisi mkoani Tabora yamsaka mwanaume mmoja anayetuhumiwa kumuua mkewe.
CCM Songea mjini yakanusha mkutano wa mgombea wao wa ubunge kususiwa na madiwani, walikuwa na udhuru.
Takribani watu 40 wauawa nchini Afghanistan kutokana na shambulio la kujitoa muhanga.
Naam, kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu.
Ivona.
Wakati sasa unawadia kwa ajili ya mshike mshike viwanjani. Philip Cyprian ndio atakupa yote hayo. Sisi tunawatakia usiku mwema na muendelee kufuatilia vipindi vyetu moto moto hapa Azam 2. Alamsiki.